Sekta hii ya madini hapa nchini, kila mmoja kwa aina madini anayoifanyia kazi. Lakini na mimi nataka nitumie nafasi hii pia kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye huwa anatoa maelekezo mara kwa mara kwenye sekta ya madini kwa lengo la kuhakikisha kuwa wadau wa sekta hii ya madini wanapata kutumia nafasi hiyo kuboresha uchumi wao binafsi, lakini wakati huo huo tunaboresha uchumi wa taifa letu. Hii ni dhamira ya dhati kabisa ya serikali yetu ya awamu ya sita katika kukwamua na kuendeleza sekta hii ya madini hapa nchini. Lakini pia serikali inayo nia kuhakikisha kuwa inajua undani wa changamoto na kero mnazokutana nazo katika kazi zenu, na kwamba serikali iko tayari kushirikiana na wadau wote ili kuzipatia ufumbuzi wake. Na Mheshimiwa Waziri ameeleza ziko changamoto ambazo zinaweza kutekelezwa na watendaji wetu huko huko waliko, lakini ziko changamoto ambazo zinaweza kuja huku ngazi ya kitaifa ili tuzishughulikie. Nataka niwahakikishie yale yote yanayogusa ngazi ya juu tutayafanyia kazi. Kama sio tarehe 27, 28 tutakuwa jijini Arusha. Tutakutana pamoja, tutazungumza. Hakuna kinachoshindikana. Ndugu washiriki na wadau wote wa sekta madini, nimefurahishwa sana na kauli mbiu ya mkutano huu ya mwaka huu 2022 inayosema mazingira wezeshi kwa uwekezaji kwenye sekta ya madini. Kauli mbiu hii ni thabiti na inasawiri azma ya serikali ya awamu ya sita katika kuimarisha na kuendeleza sekta ya madini hapa nchini. Imekuwa ikitaka wachimbaji wapate unafuu kupitia sheria zetu, na pale sheria inapokuwa ni kikwazo kuwepo fursa kuzirekebisha ili kuweka mazingira wezeshi kama kauli mbiu ya mkutano huu ambavyo inasema. Tumeshafanya marekebisho mengi ya kisheria kwenye sekta ya madini, na ndio kwa sababu sekta ya madini sasa inakuwa kwa kasi, hata kwa mapato yanaenda vizuri. Na tumefanya marekebisho haya na kanuni zake kwa ushirikiano na nyie wadau. Na wadau mmeweza kutumia nafasi hii ya vikao vikubwa kama hivi kubainisha changamoto za kisheria, na sisi serikali tunazichukua, na hata yale ambayo mmejadili yatakayogusa sheria tutazifanyia kazi. Lakini dhamira ya dhati kwa vyombo vyote kwenye sekta ya madini ni kubwa mno. Nimemsikia waziri wa madini kutoka Burundi atakuja kujifunza hapa. Njoo tu, hakuna shida. Na hizi nchi hizi ni marafiki. Tutaendelea kukutana mara kwa mara kujadili mwenendo wa sekta ya madini. Tanzania nayo inahitaji kujifunza kutoka kwenu. Kwa hiyo muite pia na waziri mwenza ili hao atembelee na yeye, badala ya nyie kuwa mnakuja peke yenu huku Tanzania. Nilikuwa nazungumzia kauli mbiu. Kauli mbiu hii ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ambayo sasa tunaitumia kutoka mwaka 2020. Ilani ile iliweka bayana malengo mahususi ya uwezeshaji katika sekta ya madini. Malengo haya ni pamoja na kubuni na kuimarisha utekelezaji wa mipango ya kuwezesha uchimbaji wadogo na wale wakati hata wachimbaji wakubwa. Lakini pia sio wachimbaji tu, na wawekezaji, kwa maana wanaofanya biashara, wale wadogo wadogo, wakati na wakubwa. Kwa nia thabiti ya Chama cha Mapinduzi kwa kuelekeza serikali kutekeleza hili, ndio hiyo inayotuleta hapa mbele yenu kuja kueleza nini tunatekeleza kwenye eneo hili. Na kama wako viongozi wa Chama cha Mapinduzi, nataka niwahakikishie kwamba agizo lenu la chama tawala kwa serikali tunaendelea kulitekeleza. Na wadau wote muwe na matumaini kwamba maagizo ya chama tawala yanaendelea kufanyiwa kazi, na wala msisite kueleza yale yanayoathiri kwenye utekelezaji wenu wa kila siku. Dhamira ya Chama cha Mapinduzi ni kubwa, nasi kama serikali tunawajibika kutekeleza hayo.